Emmanuel.
Asante. Waheshimiwa viongozi halmashauri ya wilaya Mufindi pamoja na Iringa, Mheshimiwa mkurugenzi wa CARE pamoja na wakurugenzi wote wa Iringa DC pamoja na Mufindi na wageni washiriki wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Job Gwilo. Mimi ni mnufaika mmojawapo wa ambaye nipo kwenye mradi huu wa Alliance, ambapo kwa sehemu yangu mimi ni mwalimu wa vikundi, ambapo natoa elimu kwenye vikundi. Lakini niseme Alliance wametufundisha masomo mbalimbali, lakini niseme tu ili mimi moja kwa moja niende sehemu ambayo nimenufaika. Nimenufaika kwenye sehemu ya kilimo kutokana na mbinu bora za kilimo ambazo tumefundishwa. Mimi nimeweza kupata mbinu hizi, nimelima mazao yangu na hatimaye nimeweza kuvuna mazao yangu vizuri zaidi. Nimepata mazao yenye tija, ambapo nimeweza kuuza na kupata mapesa na hela nyingi, ambapo nimefanikiwa kujenga nyumba yangu nzuri, lakini nikaona nisiwe mchoyo wa fadhila kwa sababu nimekipata. Nikageuka upande wa pili, nikamkuta mke wangu, nikasema, mama, una nini? Akasema nina vyeti vya famasia. Nikasema asante, nashukuru sana. Tukakaa mezani tukajadili wote kwa pamoja, tumeanzisha duka la dawa au kama famasi ndogo kwa lengo la kuimarisha afya katika jamii inayotuzunguka. Lakini sijaishia hivyo tu, nikarudi kwenye upande wa mbegu. Kupitia Alliance nimepata mafunzo ya uzalishaji mbegu kutoka Post Tanzania, ambapo mimi nimezalisha maharage ya aina ya Uyole 96, ambapo niliweza kuvuna kilo 750, ambapo hadi sasa hivi nimeuza kilo 300, nimebakiwa na kilo 450, ambapo lakini hadi sasa simu ni nyingi, wanatafuta mbegu. Na kama mnavyoona pale picha yangu ile pale nikiwa shambani kwangu. Kwa hiyo niseme WWF na tuseme Alliance, nawashukuruni sana kwa hiki ambacho mlikiona kwetu, na mimi nasema niko tayari, na kwa sababu najua nawakilisha, kwa sababu hata kijijini kwangu pale kwa kunitazama tu mimi tayari unakuta kwenye vikundi kule wanachama wanaongezeka, kwa sababu natoa elimu kwenye vikundi kule, lakini kwa sababu wanaona ninachokifanya na mafanikio ninayapata. Ni wengi wameanza kujiunga na naendelea kutoa elimu.